Shirika la Viwango liko hapa katika maonyesho ya miaka 20 ya Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara. Na kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu shirika la Viwango ni wadau wakubwa wa wafanyabiashara wote, lakini tuko hapa kuweza kuja kuwahamasisha wafanyabiashara waweze kukidhi vigezo, waweze kukidhi viwango. Lakini shirika la Viwango huwa linafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara hao wanawake, na tunajua kuna wafanyabiashara wengi wanawake ambao wako ni wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo shirika la Viwango lina programu maalum ya kuwawezesha hao wafanyabiashara wanawake hasa viwanda ili waweze kukidhi vigezo. Tunafahamu kuwa kuweza kukidhi viwango ni gharama, na kuna wazalishaji wengine wadogo wanawake wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kufikia uwezo wa kulipia zile gharama za kuzalisha ili kukidhi viwango. Basi kwa programu maalum shirika la Viwango linasimamia wazalishaji hawa bure kabisa katika kuweza kufikia vigezo, lakini huwa wanatakiwa kupitia SIDO. Basi wakishatambulishwa na SIDO, shirika la Viwango hufanya uthibitishaji bure. Lengo hasa la kufika hapa ni kutaka kuwahamasisha, yani mjasiriamali yoyote hana sababu au mfanyabiashara mwanamke hana sababu ya kukosa kukidhi vigezo au viwango na kuweza kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi vitu ambavyo vyenye ubora.
Nashukuru sana na TBS ambao wanapita kwenye mabanda kutupa elimu ya kuwa na nembo ya ubora ili bidhaa zetu ziwe bora. Mimi mwenyewe bado sina nembo ya ubora, lakini kutokana na elimu waliotupa TBS naanza mchakato wa kufanya ili kupata nembo ya ubora ili niweze kuuza mazao yangu kwa upana zaidi na yawe bora zaidi.